بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، لك راهبين، لك طائعين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وإذن الله جل وعلا na kwa taufiki yake tumekutana tena katika majlisi yetu ya nne, ikiwa ni katika mtiririko na mfululizo wa durusi zetu na mihadhara yetu inayofungamana na suala la ufafanuzi ya jambo la bid'a katika dini. Katika majalisi zilizotangulia tumejaribu kuelezea bid'a ni nini, tukaelezea bid'a katika lugha, watu wa lugha wanasemaje kuhusu bid'a, lakini pia tukaelezea bid'a kisheria na mgawanyo wa bid'a. Je, bid'a inagawanyika kwenye bid'a nzuri na bid'a mbaya, na akwali za wanawachuoni juu ya hilo. Tukajaribu kuelezea na kuonyesha mahali ambapo panasababisha kupishana kwa wanawazuoni baina ya wenye kusema kwamba bid'a inagawanyika na wale ambao wanasema haigawanyiki. Tukaona kwamba sehemu kubwa iliyosababisha mpishano huo juu ya hukumu ya suala la bid'a ni katika kuitolea maelezo bid'a ni nini. Wale waliosema kwamba bid'a au walioifafanua bid'a kwa maana ya kilugha, kwa tafsiri ya kwamba kile kilichozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika mambo ya ibada au katika mambo ya ada, mazuri au mabaya, walikuwa na haki ya kuigawa bid'a katika mafungu matano. Na wale wanaoitafsiri na kuifafanua bid'a wakasema kwamba bid'a ni kuzusha katika dini jambo ambalo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo hilo likaegemezwa kwenye sheria, ikawa hakuna dalili ya kuegemezwa kwake.
ima katika asili yake au katika sifa zake au katika aina zake na mitindo yake. Waliotafsiri bid'a kwa maana hiyo wakasema bid'a haigawanyiki na kila bid'a ni dhalala. Na haya maelekezo ya namna hii hatukuyavumbua sisi kwamba hapa tofauti kwa hapa na hapa, kwa hiyo hawa wamesema hivi na hawa wamesema hivi. Ufafanuzi huu umetolewa na wanawazuoni wakubwa waliolibainisha hili, kina Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali na Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani na kadhalika Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami Al-Makki na wengineo, wakaonyesha kwamba hapa tofauti ni tofauti ya kimaneno tu. Hawa waliosema hivi walisema kwa sababu ya tafsiri ya bid'a hii, na hawa waliosema hivi walikusudia hivi. Kwa hiyo wewe usitaki kuchukua tafsiri ya hawa wanaosema kwamba bid'a ni kile lililozuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ukataka kuipa hukumu bid'a kwa mtazamo wa wale wanaosema tofauti na vile. Na wewe pia vile vile unasema hivi, usifanye vile. Ulikuwa na msimamo huu mwingine, usihukumu tofauti na vile. Kusanya maneno wakusudia bid'a katika nini? Tunapozungumza bid'a tunakusudia bid'a kwenye nini? Bid'a ya kisheria au bid'a kwa maana ya kilugha? Tukishafahamiana hapo sasa ndio tuanze mazungumzo kwa utaratibu kabisa. Na mazungumzo haya yatakwenda kwa utaratibu na kufanikiwa kwa kuangalia vile vile matendo ya wanawachuoni juu ya baadhi ya mambo ambayo wameyahukumu. Kuna mambo wameyahukumu katika sheria yamefanywa, watu wanayafanya. Sasa zile hukumu walizozitoa kwamba hili linafaa au halifai, la halali au la haramu, ile sanii yao katika jambo hilo ndio inatupa tafsiri sahihi kwamba haya ambayo sisi tunazungumza na kupishana juu yake hayana athari katika uhakika wake, bali katika tamko lake tu. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka katika maelezo haya. Kwa ufupi ni kwamba sisi tukatoa mifano ya baadhi ya wanaochuoni, hasa wale waliosema bid'a ni ile ambayo imezuka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na inagawanyika katika makundi, katika sehemu tano au katika hukumu tano. Tumezitaja kauli zao juu ya baadhi ya mambo ya kiibada, na wao wamezitolea hukumu kwamba ibada hizo ni bid'a, ambapo watu wa sasa hawa ambao tunajadiliana nao, wao mtazamo wao katika jambo la bid'a ni tofauti na hawa wanaozuoni. Wao wanachosema ni kwamba jambo lolote ambalo wewe waliona kuwa ni kheri, wewe lifanye, sio bid'a. Si kheri. Kusoma Qur'ani ni kheri, ni kheri. Wapi? Popote pale kheri, maadamu usisome chooni au usisome ukiwa na janaba, lakini kusoma Qur'an popote pale si kheri au kheri au sio kheri? Ah, kheri, soma. Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kheri au sio kheri? Ah, kheri. Mali gani? Hapo wewe soma, wewe ni kheri si kheri? Ah, kheri. Ah, salia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wao tafsiri yao ya bid'a ni tofauti na tafsiri za wanawachuoni wote tuliowaeleza. Hawako katika kundi hili wala hawako katika kundi hili. Wao wanaitakidi kwamba bado kuna nafasi ya mtu kuzusha katika dini ibada, maadamu ni jambo la kheri lifanye, sio bid'a. Wao ndio tafsiri yao hiyo. Mimi katika kutazama tazama hizi taarifu za bid'a sijaiona taarifu hiyo au taarifu iliyofungua mlango huo. Sasa wakuwa mashehe wao wapo, walinganizi wao wapo, watetezi wapo, wanaweza kuonyesha vitabu Tilia mkazo hilo ambalo wao wamelisimamia kwamba waweza kuzua jambo lolote tu katika ibada, maadamu la kheri, basi waweza kulizua na ukalifanya na hakuna vibaya na sio bid'a. Sasa tutakuja kuangalia waliosema maimamu waliotangulia kina Al-Izz bin Abdussalam, hao ambao wanasema yeye ni mtu wa kwanza kupokewa kuigawa bid'a katika mafungu matano au katika hukumu tano, lakini alipokuja kuulizwa kuhusu salatu raghaib anasema bid'a. Kadhalika katika kuja kuigawa bid'a na kuitafsiri bid'a kwamba ni ile ilikuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-Imam Abu Shama al-Maqdisi, na yeye vile vile tumesoma kauli zake kwamba haijuzu, haifai kuzihusisha ibada kwa nyakati maalum, akatoa na mifano mwingine. Na al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala akayachukua maneno ya Al-Izz bin Abdussalam sultanul ulama, akayataja maneno haya katika sharhi ya Sahih Muslim Al-Minhaj, sharh Sahih Muslim kwenye juzu ya 6, akaeleza kwamba bid'a inagawanyika katika vigawanyo vitano. Pamoja na hivyo, alipokuja kuizungumzia swala inayoitwa salatu raghaib na salatu alfiyya, akasema hizi swala mbili ni bid'atani munkaratan, qatala Allahu mubtadi'aha wa wadi'aha. Hebu tajeni bid'a salatu raghaib, sema bid'atu munkaratu qatala Allahu wadi'aha wa mukhtari'aha, ni bid'a iliyo mbaya na Allah amlani aliyeiweka na aliyeivumbua hiyo swala. Sasa swala ukiwauliza hawa kwamba hii kheri, kheri kama ni kheri fanywe, wakati wale ambao wanaona bid'a inagawanyika katika vigawanyo vile, hizo zinazoitwa kheri wamezikataa, maadamu zimezushwa katika dini, maadamu ni ibada zilizozushwa wanazikataa kwamba hizi ni bid'a. Na tukatoa mifano vile vile ya Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida'i, masaili aliyozungumza mbalimbali akayahukumu juu ya bid'a wake katika ibada, kuanzia katika nia mpaka katika tahara mpaka katika swala mpaka katika khutba za Ijumaa mpaka katika kushereheka na kupiga madufu na mingineyo, akayazungumza kwa mambo haya ni bid'a. Na yeye katika wale ambao wanaona kwamba haiwi bid'a mpaka igongane na sheria, na hiyo katika msimamo wenye kuona kwamba bid'a yagawanyika katika vigawanyo. Kwa hiyo mazungumzo kuhusu swala la bid'a bado yamebaki, yani yako mengi tu nitakufafanua, na miongoni mwa sehemu muhimu ambayo tutairudia kuitaja katika majalisi nyingine ni kuhusu zile kawaidi za kuidhibiti bid'a. Lakini katika majalisi zilizopita tutakuonyesha tu maana ya kilugha na maana ya kisheria na mgawanyo wa bid'a, inagawanyika haigawanyiki, na tahriri pa mahali pa nizaa, kutaka kuhariri pale mahali ambapo panaleta mzozo na mvutano pale. Pamoja kwamba tumetoa maelezo mengi, lakini ile ni sehemu ya ikhtisar, kwa sababu ninavyofahamu mabhathi ya bid'a inastahili kuzungumzwa kwa majalisi kama hizi takriban wiki 3 mpaka mwezi, kidogo kidogo ndio itaeleweka vizuri kabisa. Sasa leo tutakuja katika kitu kingine mkabili wa bid'a, tutazungumza as-sunna. Sunna maelezo yake ni marefu sana sana kuliko haya maelezo tuliyotaja kuhusu bid'a. Maelezo yake ni marefu sana sana, lakini tutajaribu kufupisha ambako hakutaharibu, hakutapoteza faida, lakini hatutarefusha mpaka tukawa tunachosha. Leo tutajitahidi biidhnillahi alkarim katika jambo hili kuzungumzia as-sunna katika nukta kama Hivi au sita, alafu nyingine tutaziacha kwenye majalisi nyingine zitakazokuja. Ilikuwa vizuri kabla ya kuzungumzia bid'a ningezungumza tahadhari na makaripio yaliyokuja kukataza na kutahadharisha na kukaripia bid'a, lakini nikaliacha kwanza. Na hivyo hivyo katika upande wa sunna tunatakiwa tuanze kuwataja nusus min alkitabi was-sunna wa aqwali as-salaf min as-sahabati wat-tabi'in wal a'imma, maandiko kutoka kwenye Qur'ani, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya as-salaf katika masahaba na tabi'in na maimamu yaliyokuja kuhimiza kushikamana as-sunna na kutahadharisha kukhalifu sunna. Hii ni majlisi nyingine mbali ndefu. Leo mimi sitaanza na hilo. Leo biidhnillahi alkarim tutaanza na maana ya sunna katika lugha. As-sunna maana yake ni nini? Alafu tutakuja maana ya sunna katika sheria. Alafu maana ya sunna katika istilahi ya muhaddithin, wanawachuoni wa hadithi wakisema sunna wanakusudia nini? Alafu tutakuja sunna katika istilahi ya wanawachuoni wa usuli, usuli fiqh, al-usuliyun wanaposema as-sunna wanakusudia nini? Alafu tutaeleza maana ya sunna kwa wanawachuoni wa fiqh, wanawachuoni wa sheria, fuqaha wanaposema as-sunna wanakusudia nini? Alafu tutakuja kuelezea mgawanyo wa sunna, kwamba sunna inagawanyika. Sunna iko alqauliya, sunna za kikauli, za kimaneno, sunna alfi'liya, yani sunna za vitendo, kuna sunna at-taqririya na kuna as-sunna at-tarkiya. Tutakuja kutoa maelezo kuhusiana na au tutatoa maelezo kuhusiana na nukta hizo ambazo tunaona kwamba zina umuhimu. Na hapa itakayochukua nafasi leo sitazungumzia at-taqririya wala at-tarkiya. Leo nitazungumzia sunna kaulia na fi'liya. Ni baada ya kutaja taarifu hizo nilizotangulia kuzitaja hapa, taarifu ya kilugha, ya kisheria, istilahi ya wanawachuoni wa hadithi, istilahi ya wanawachuoni wa usul, istilahi ya fuqaha. Tukimaliza hapo tutazungumza vigawanyo vya sunna viwili, sunna ya kauli na sunna ya fi'li, as-sunnatu al-qawliya na as-sunnatu al-fi'liya. Alafu hizi at-taqririya na at-tarkiya tutaziacha kwanza, tutakuja kwenye majlisi nyingine. Kila moja katika hizi tutazungumza majlisi yake moja peke yake insha Allah. At-taqririya peke yake, at-tarkiya peke yake. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Kwa tukianza moja kwa moja darasa yetu ya leo, tutaanza na matlabu ya awal, maana sunna lughatan. Sunna katika lugha. Neno sunna, as-sunna was-sanan. As-sanan ina maana moja. Yuqalu istaqama fulan ala sanan wahid. Huwa panasema Waarabu wanasema hivyo, amenyooka fulani juu ya mwenendo mmoja. Na as-sunna maana yake ni at-tariq. As-sunna at-tariqa, was-sunna bimaana as-sira, kwa maana ya mfumo. At-tariq njia, as-sira ni mwenendo. Sasa as-sunna ni at-tariqa qabihatan kanat am hasana. Kisema as-sunna katika lugha ni mwenendo, ni mfumo, ni njia, ilikuwa ni mbaya au ni nzuri, vyote itakavyokuwa ni inaitwa as-sunna. Wasanna at-tariqa sannaha sanna, watu wanasema hivyo ay sara alaiha, amekwenda juu yake. Sema sanna at-tariqa kwa maana sara alaiha. Na wakanukuu maneno ya Khalid bin Utba aliposema fala tajza'anna min siratin anta sirtaha Fa awwalu radhi sunnata man yasiruha, sunnata man yasiruha, kwa maana ya sunna, kwa maana ya njia, mwenendo. Al-Azhari katika Tahdhibu Lugha pia anasema as-sunna ni at-tariqa al-mahmuda al-mustaqima, iko tafsiri hivyo. Kwa maelezo yaliyotangulia yanaonyesha kwamba sunna maana yake katika lugha ina maana ya mwenendo, at-tariqa, njia. Tariqa maana yake ni mwenendo, njia, mfumo, taratibu. Na ndio maana Ibn Faris, Imam Ibn Faris katika kitabu chake Mu'jamu Maqayis Lugha akasema katika neno sanna, as-sinu wan-nunu aslu wahid, neno hili lenye sini na nuni lina maana moja tu ambayo ni muttarib, wa huwa jarayanu shay'i wa ittiraduhu fi suhulatin, na ni kupita kitu na kuwatilika kwake katika wepesi. Na asli sema wal aslu qawluhum sanantu almaa ala wajhi asunnuhu sanna idha arsalta irsalan au idha arsaltu irsalan. Na asli ni kauli yao pale kusema sanantu almaa ala wajhi asunnuhu sanna idha arsaltuhu irsalan, nitakapokuwa nimeachia. Wa mimma ishtuqa minhu sunna wa hiya as-sira sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa siratu. Na katika kile ambacho kimechukuliwa kutoka kwenye hilo neno as-sunna ambayo ni sira, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na sira yake. Hayo ni maneno ya al-Imam Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha. Na al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake Nihayatu Gharib al-Hadith katika juzu ya pili ukurasa wa 223 alipotaja baadhi ya hadithi akasema waqad takarrara fi alhadithi dhikru sunna, kumekaririka katika hadithi kutajwa sunna, wama tasarrafa minha, na yale ambayo yamesarifika kutoka kwenye neno hilo, kutoka kwenye hiyo sunna. Wal aslu fiha, na asli katika neno hilo, katika neno sunna, at-tariqatu was-sira, ni tariqa na sira, mwenendo. Hivyo kama amesema, kama hivyo amesema al-Imam Ibn Mandhur rahimahullah ta'ala, akaitaja hadithi kwamba sana ni maana yake ni at-tariq. Akataja hadithi man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, al-hadith. Kisha akasema wa fil hadith latattabi'unna sanana man kana qablakum ay tariqahum, tafuata mtafuata mwenendo waliokuwa kabla yenu, sanana man kana qablakum ay tariqahum, mwenendo, mfumo, utaratibu, mpaka mwisho wa maelezo yake. Hayo utayapata katika Lisanu al-Arab. Lakini kuna kitu akikitanabaisha akasema wa qawluhum hiya as-sunnah ay at-tariqa allati sannaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amara biha, ولذلك صار لفظ السنة يطلق على ما كان محمودا. Na kauli yao wanaposema hiyo ni sunna, kwa maana ni at-tariqa allati sannaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo ameiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amara biha, na akaiamrisha. Anasema walidhalika sara lafdhu sunna, na kwa sababu hiyo likawa tamko la sunna yutlaqu ala ma kana mahmudan, utajwa kuwatiliwa kwenye kile ambacho kilikuwa ni chenye kuhimidiwa. Fayuqalu fulan min ahli sunna, maanahu min ahli at-tariqati al-mustaqimati al-mahmuda. Ikisema fulani kwamba ni katika ahli sunna, maana yake ni katika njia iliyonyooka yenye kusifiwa, yenye kuhimidiwa. Kwa hivyo mkusanyiko wa maneno yote haya niliyotaja narudi kwenye lugha ya Kiarabu kwa maneno as-sunna was-sanadu, ambayo kwa maana moja ni at-tariqatu was-sira. Hiyo ni maana ya kilugha, ni maana ya kilugha. Sasa maana ya kisheria, wanawachuoni wakisema kwamba hii ni katika sunna shar'an, ukiachilia mbali matumizi ya kiistilahi, watu wa hadithi walipokuwa wakitaka kuzifanyia kazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kuzipambanua, kuzipembua hadithi kwamba hizi zimethibiti na hizi hazijathibiti na aina zake hadithi. Wakahitajia kutoa taarifu ya sunna. Sunna kwao ni nini? Wao wanasema nini kuhusu as-sunna? Watu wa usuli walipokuwa wanahitajia kuzitaja adilla ash-shar'iyya almuttafaq 'alayha, dalili za kisheria ambazo wanachuoni wameafikiana juu yake, hakuna khilafu juu kwamba hizo ni katika adilla za kisheria, wakazitaja katika adilla. Walipohitajia kuzigawa zile adilla, wakataja na as-sunna. Kwa hiyo wakalazimika kuarifisha sunna ni nini kama dalili. Hivyo hivyo wanawachuoni wa fiqh fuqaha walipokuja kugawa zile al-ahkam, zile at-taklifia, kutaka kuzigawa zile ahkam, wakawa wamezigawa katika mafungu matano. Kwa hiyo katika hayo mafungu matano kuna hukumu inaitwa an-nadbu au kuna as-sunna al-mandubu, kwa sababu kuna an-nadbu na kuna al-mandubu, sio? An-nadbu ni kusuniwa na mandubu lenye kusuniwa, sawa. Almustahabu na alistihbab. Sasa yote haya ina maana ya sunna. Kwa hiyo watakubainisha kwa wao sunna, wanapotamka wakisema sunna wanakusudia nini? Je, ndivyo vile walivyokusudia watu wa hadithi au ni kama vile walivyokusudia watu wa usuli? Wao wakisema sunna wanakusudia nini? Na ni vizuri ukafahamu kama itakapokuwa yasemwa sunna kwa maana ya hadithi au sunna kwa maana ya dalili ya kisheria au sunna kwa maana ni mukabili ya nini? Ya fardh. Watakiwa wewe utofautishe. Mtu akikwambia jambo hili ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakiwa ujue kwamba hapa amekusudia kwa istilahi ipi. Je, kwa maana ya kisheria au kwa maana ya kifiqhi, kwa istilahi ya fuqaha? Sawa. Katika sheria wakisema as-sunna wanakusudia ma bayyana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab Allah ta'ala qawlan wa fi'lan wa takriran wa tarkan, ni lile ambalo amelibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo kitabu cha Allah, ni lile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha kwa hilo, amebainisha kwa kutumia hilo kitabu cha Allah, kwa kauli na kwa kitendo na takriri, yani kwa maana kwa kauli au kwa kitendo au kwa takriri au kwa kuacha. Haya ameelezea Dr. Mustafa Sibai katika As-Sunnah wa Makanatuha fi at-Tashri' al-Islami katika ukurasa wa 47. Katika kitabu Mudhakiratu Usul al-Fiqh cha Sheikh Muhammad Sheikh al-Allama Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahimahullah ta'ala, mwenye tafsiri inaitwa Adwa'ul Bayan fi Idah al-Quran bil-Quran, yeye alipokuwa akielezea as-sunna katika shar'i akasema hiya ma qalahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au fa'alahu au qarrara alayhi. Sunna katika istilahi ya kisheria ni ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam au ile aliyoitenda au ile ambayo ameithibitisha, ameikiri, ameituza juu yake. Jambo limefanywa mbele yake akalikubali, wala akalinyamazia, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna maneno kama hayo ameyataja al-Imam Al-Fakhr ar-Razi katika Al-Maalim, yanapatikana katika Sharh al-Maalim ya Ibn Tilmisan. Kadhalika Al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami' al-Ulum wal-Hikam amesema maneno haya yafuatayo. Nimejaribu kutaja tofauti tofauti, nimewatanguliza waliochelewa, nikawachelewesha waliotangulia, Kutokana na ule uwazi wa ile taarifu ya maneno haya. Yeye anasema Al-Hafidh Ibn Rajab, as-sunna hiya tariqu al-masluk, sunna ni njia yenye kufuatwa. Fayashmalu dhalika, yanakusanya hilo at-tamassuka bima kana alayhi sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'uhu ar-rashidun min al-i'tiqadat wal-a'mali wal-aqwal. Anasema Ibn Rajab rahimahullah ta'ala akiarifisha sunna kwamba sunna ni ule mfumo wenye kufuatwa, na mfumo huo unakusanya kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu. Hata yale waliokuwa nayo makhalifa waongofu pia ni katika sunna. Kisha akasema hivi katika mambo ya itikadi na amali na aqwali. Baada ya hapo akasema wa hadhihi hiya sunnatul kamila, na hii ndiyo sunna iliyokamila, iliyokamilika. Walihadha kana as-salafu qadiman la yutliquna isma as-sunna illa ma yashmalu dhalik. Na kwa sababu hii hapo kale walikuwa as-salaf walikuwa hapo kale hawaiti sunna isipokuwa ile ambayo imekusanya hayo. Kwa hiyo kwa maelezo ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, yeye anatupa taarifu hii pana ya as-sunna katika sheria. Kwanza, sunna ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mwenendo wa makhalifa waongofu, Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali radhiyallahu anhum. Hawa ndio makhalifa waongofu. Kwa mwenendo wao pia ni katika as-sunna. Katika mambo gani? Katika mambo ya kiitikadi, katika matendo, katika ibada na katika akwali. Na hivyo ndivyo as-salaf tangu kale wakisema as-sunna, wao wanakusudia hivi kisheria. Kwa hiyo sisi tukizungumza as-sunna kisheria pia tunakusudia hivi kwamba hii ni katika as-sunna, ni sunna kufanya kadha. Hii ndio maana ya kisheria. Kwa hiyo inawezekana hilo jambo likaitwa as-sunna, lakini ukiliingiza kule katika hukumu zile tano kwa fuqaha utalikuta kuwa ni la wajibu. Unaweza ukaita as-sunna, lakini ukiliingiza katika ule mgawanyo waliotaja fuqaha kule, ahkamu zile za taklifu, utalikuta kwamba jambo hilo ni mandubu na si zaidi ya hapo. Umeelewana? Hakuna jambo ambalo utaomba hii ni sunna alafu kifika kule kumbe la haramu, au hii ni sunna alafu kifika kule ulikuta la makruhu, au hii ni sunna alafu kifika kule utakuta la mubaha. Maadamu ni as-sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani kushikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika mambo ya itikadi, katika mambo ya kimatendo na ibada na aqwali. Hiyo ndio as-sunnatul kamila. Na hivi ndivyo walivyokuwa as-salaf qadiman, la yutliquna isma as-sunna illa ma yashmalu dhalika. Hayo utayapata katika Jami'ul Ulum wal Hikam ukurasa wa 249. Lakini sasa ukitazama as-sunna kwa maelezo ya wanawachuoni wa hadithi, wao almuhaddithun walipokuwa wakitaka kuarifisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema hiya kullu ma uthira anin nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khalqiyatin au khuluqiyatin au siratin sawa'un kana qabla al-bi'thati au ba'daha. Haya ameyataja al-Imam Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi katika kitabu chake Qawaid at-Tahdith ukurasa wa 64.
Nimejaribu kutaja taarifu chache chache katika kila mahali, kwa sababu ni katika mambo ambayo huwa tunakubaliana. Wanasema watu wa hadithi, sunna ni ile iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wanaita sunna. Vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wanaita as-sunna. Kutuza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalinyamazia jambo, limefanyika jambo mbele yake au katika wakati wake, yeye yuko, akalikubali jambo ile kwa kulinyamazia, hakulipinga au akaliunga mkono, akamhimidi, akamsifia yule aliyelifanya, au naye akafanya mfano wake, au akafurahi, basi hiyo itakuwa ni as-sunnatu at-taqririyya. Haya nitakuja kuletea mfano inshallah katika mahala pake. Au sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kitabia na sifa za kimaumbile, sifa za kimaumbile na sifa za kitabia, khalqiyya na khuluqiyya. Sifa za kimaumbile yake pia wanaziita ni as-sunna, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kadha, alikuwa kadha. Basi zile hadithi zinazomuelezea yeye zambo hizo pia ni as-sunna. Pia tabia yake na mwenendo wake, sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mamoja kabla ya kupewa utume au baada ya kupewa utume. Kwa hiyo yale yote yanamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi wao wanaita as-sunna. Sawa? Kila ambacho kinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakihitaji as-sunna. Tumeelewana? Kwa hiyo wao na maana yao pana zaidi katika maana za as-sunna. Kadhalika as-sunna katika istilahi ya usuliyin, katika maana hii kama hii al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, hii maana niliyotaja hapa juu ya sunna kwa istilahi ya watu wa hadithi ambayo tumesema ameizungumzia al-Imam Muhammad Jamaluddin al-Qasimi katika Qawaid at-Tahdith. Pia maneno kama haya, maneno kama yanafanana na haya ameyazungumza al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Tahdhibu as-Sunan wal Lughat au Tahdhibu al-Asma'i wal Lughat kwenye juzu ya pili ukurasa wa 156. Sunna katika istilahi ya watu wa usuli, wanawachuoni wa ilmu ya usuli fiqh, hawa mabwana wao wanaposema sunna kama anavyoeleza al-Imam al-Amidi rahimahullah ta'ala katika al-Ihkam fi usul al-Ahkam juzu ya kwanza ukurasa wa 169, anasema waqad tutlaqu as-sunna ala ma sadara 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam min al-adillati ash-shar'iyyah mimma laysa bimatluwin wala huwa mu'jizun wala dakhilun fi al-mu'jiz, wa hadha an-naw'u huwa al-maqsud bil-bayan ha huna. Anasema na huenda ikatajwa as-sunna juu ya kile ambacho kimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dalili za kisheria, kitu ambacho si katika vile vyenye kusomwa, si kama Qur'ani, wala si muujiza, wala hakiingii katika muujiza. Na hii ndio nauli ambayo imekusudiwa kubainishwa hapa. Wayadkhulu fi dhalika aqwalu nabii sallallahu alaihi wasallam wa af'aluhu wa taqariruhu. Kwa wao walipotazama kauli za Mtume, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama dalili ya kisheria, wakaiarifisha hivyo. Hili halina majadiliano kwa sababu ni maneno yanafahamika kwamba sisi tunakubaliana na wengineo ambao wao hutetea mambo ya bid'a wakayafanya kwamba ni mazuri. Kwa hiyo katika hili hakuna kinyang'anyiro kikubwa. Ama sunna kwa fuqaha, wanachuoni wa fiqh sasa, Al-Khatib al-Baghdadi, al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih Kurasa 86 anasema waqad ghalaba ala alsinati alfuqahai annahum yutliquna as-sunnah fima laysa biwajib. Imeshinda, imezidi, imekuwa aghlab katika ndimi za wanawachuoni wa fiqhi kwamba wao huitaja sunna kwa kitu ambacho sio wajibu, kitu ambacho hakijafikia daraja kwamba hiki ni wajibu, wao wanakiita as-sunna. Anasema fayambaghi an yuqala fi haddi as-sunna. Kwa hiyo kunatakikana kusemwe katika taarifu ya as-sunna annaha ma rusima liyuqtadha istihbaban, ni kile kilichochorwa kilichowekwa ili kifuatwe kwa njia ya istihbab, kwamba ni mustahabu tu hicho. Watu wa fiqhi wao hayo ndiyo ambayo wanaeleza kuhusiana sunna. Na ukirejea katika Fathul Bari utamuona Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika juzuu ya 13 ukurasa 245 alipokuwa akielezea sunna kwa istilahi ya fuqaha, anasema wa fi istilahi baadhi al-fuqaha, na katika istilahi ya baadhi ya wanawachuoni wa fiqh, ma yuradifu al-mustahab, sunna ni ile inayofanana kwa maana na neno mustahab, ni muradifu ya mustahab. Ukisema mustahab, sema sunna ndio hiyo hiyo moja, mandub ndio hiyo hiyo, ni jambo ambalo halijafikia kiwango cha wajibu. Tumeelewana? Kwa hiyo inaposema kwamba hii ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam shar'an, katika matumizi ya shar, na vile walivyokuwa wakisema as-salaf wala kusudia madha, ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhalifa wake waongofu katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya ibada, katika aqwal, ndio makusudio yao kwamba huu ndio mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nyanja hizo. Sasa sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuzingatia hivyo vigawanyo vilivyotajwa, imma shar'an, ima katika istilahi ya muhaddithin au istilahi ya usuliyin, kitoa fuqaha, sababu wao wanataja sunna kwa maana ya mustahab, lakini wale ambao hutaja kwamba ni yale kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au yale yaliyopokewa kutoka kwake, au mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiutazama kwa mtazamo huo, basi sunna kwao inagawanyika katika vigawanyo. Kigawanyo cha kwanza ni as-sunna al-qawliya, sunna za kikauli, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya ma nuqila lana an an-nabii sallallahu alayhi wasallam min aqwalihi ash-sharifa, nayo ni yale ambayo yamenukuliwa kwetu sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake matukufu, yale maneno yake aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile zinaitwa as-sunanu al-qawliya au as-sunnatu al-qawliya, sunna za kimaneno. Ameamrisha kwa kauli yake, amekataza, amebainisha jambo fulani kwa kauli, inaambiwa ni as-sunnatu al-qawliya. Hapa sitatoa maelezo marefu, na hii ni katika daraja ya juu kabisa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa hujja, kiasi ambacho wanasema sunna alqauliya, sunna ya kimaneno ya kikauli inapogongana sunna ya kitendo, basi utangulizwa hii ya kikauli. Kwenye daraja ya juu sana, ina nguvu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jambo fulani, alafu ikapokewa kwamba kafanya kitu fulani, basi ile kauli ina nguvu zaidi kuliko kuwa kafanya kitu fulani katika upande wa hujja na dalili. Tuliache hili. Sehemu ya pili katika mgawanyo ni as-sunnatul fi'liya. Sasa hapa ndipo darasa yetu itakapoanzia kwa leo. As-sunnatu al-fi'liya, aliyoyatenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Paadhiniwe kwanza, baada ya adhani nitaanza hii darasa insha Allah. Tunaianza darasa yetu biidhnillah alkarim ya sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alfi'liya. Tunaposema sunna alfi'liya tunakusudia hiya kullu ma nuqila lana عن النبي صلى الله عليه وسلم من أفعاله الشريفة, ni zile ambazo zimenukuliwa kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa vitendo vyake, min af'alihi sharifa, miongoni mwa vitendo vyake vitukufu. Somo linalohusu sunna kwa ujumla wake na kwa mitazamo yake shar'an fi istilahi almuhaddithin walusuliyin walfuqaha, ni somo moja muhimu sana, ni somo muhimu sana. Na kwenye hili ndipo utaweza, ukilifahamu hili ndio utaweza kupambanukiwa baina ya bid'a na baina ya sunna, na yale katikati yanayotatiza utaweza kuyatia katika mizani, kwa sababu unasoma ile mizani ya kuweza kupambanua baina ya sunna na bid'a. Watu wengi katika wanaosoma elimu, huu ndio ukweli ulivyo na si dharau, lakini watu wengi katika wanaosoma elimu ya dini na wengine wakinyoshewa vidole kwamba ni mashehe, hili limewapita, jambo hili limewapita. Kwa hiyo hawafanyi ihtimamu na sunna. Atasoma vitu kidogo tu, taarifat za as-sunna kwenye usul fiqh, kwenye mustalahu alhadith kidogo basi, na mengi atakayo kwenye vitabu vya fiqh kwamba hii ni sunna, hii ni mustahabu, hii ni mandub, na vitabu vya hizo sunna, sunna katika i'tiqad, sunna katika a'mal, utakuta ni mara chache sana watu kuvipatiliza, watu hawasomeshani, ambapo katika miji mingine ya ilmu vitu hivyo husomeshwa tena kwa kukaririwa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Dawawini za sunna watu wakaa wakazisoma moja baada ya nyingine. Leo humu katika miji yetu pengine mtu kasoma sana, amesoma Riyadhus Salihin, yani amesoma Matn 40 an-Nawawiyya, amesoma Bulughul Marami, Umdatul Ahkam mathalan, Riyadhus Salihin. Kaenda mbali kabisa akasoma At-Tajrid as-Sarih ambayo ni mukhtasari ya Sahih al-Bukhari. Basi kashakuwa shekhe mkubwa huyo, sunna zote azijua yeye. Zile dawawini nyingine zote hana habari nazo yeye. Atakwenda pale atakapokuwa amehitajia kitu fulani kimeelekezwa, pengine pia asiifungue tu, maadamu kashasema fulani hii ni rawahu al-Bukhari, basi kashatosheka. Ya nini afuate kwenye Bukhari huko? Ya hata kutupia jicho wakati mwingine mtu hawezi. Sikwambii vitabu vilivyoitwa as-sunna ambavyo ni vya kiitikadi, kwa sababu zamani ilikuwa somo la kiitikadi kiitwa as-sunna, na wanawachuoni zamani wakiandika vitabu kwa jina la as-sunna, kama al-Imam al-Khallali ana as-sunna, al-Imam Abdullah bin Ahmad bin Hanbal ana as-sunna, nani mwingine Ibn Abi Asim ana as-sunna, nani mwingine na wengine wanaandika sharh as-sunna kama al-Imam al-Muzani sharh as-sunna ya al-Barbahari na wengine. Hivyo vitabu vya as-sunna viko yani ni vingi mno kwa wakati ule, karne ya 3, karne ya 4, na watu walikuwa wakiandika vitabu kwa jina hilo wakipatiliza kwenye as-sunna. Kwa hiyo ni somo limekuwa gumu kwa baadhi ya watu, Kwa hiyo kufafanua na kuelewa kwamba hii ni katika sunna, hii ni sunna takiwa niifuate, na hii hapana, hii si sunna. Kufahamu hili jambo hili limekuwa ni mtihani, na ndio hivi vituko tunavyoviona leo katika hadhara mbalimbali vikirekodiwa, vikatiwa katika YouTube huko, mashekhe mbalimbali utawasikia wakizungumza, wazungumza mambo ya ajabu kabisa, lakini wajiona kwamba wao wako sawa na hawataki kukosolewa. Ukimkosoa utatafuta vita vikubwa kwake na kwa wafuasi wake, kwamba sisi Waislamu watupendeleni kheri, imekuwa kazi yetu sisi kukosoana tu, wakati makafiri, dini ya kikafiri hakuna kukosoana huko, kila mmoja afanye anavyotaka. Kwenye Uislamu huko kukosoana kupo kielimu na kunatakikana kuwepo, watu watakiwa wafanye hivyo. Sasa lau kama wataachwa watu waseme tu wasipatilizwe, itakuwa ni balaa kubwa. Sasa katika suala hili la sunna alfiilia, mimi nitazungumzia nukta hizi zifuatazo. Kuna nukta kama nne hivi, lakini kila nikitazama naona kama nitaweza kuzungumza moja tu katika hizi, katika sunna fiilia. Yani kwa leo naweza kuzungumza moja. Kwanza af'al, yani sunna fiilia, zile af'al, vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna af'alu jibiliya, hii ni nukta ya kwanza, matendo aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni maumbile yake, kimaumbile. Na kuna af'al alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaitwa af'al adiyya, vitendo alivyofanya vya kiada, ni ada ilikuwa kwao watu kufanya hivyo. Na kuna af'ali fi umurin dunyawiyya, vitendo alivyovifanya katika mambo ya kilimwengu, ya kidunia. Alafu kuna af'alu khariqatun lil'ada, zile muujizatu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nikianza na hili jambo la kwanza, hizi af'alu jibiliya, au kwa lugha fupi ni alfi'lu aljibilli, alfi'lu aljibilli, kitendo cha kimaumbile. Haya matendo ya kimaumbile ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo ameyafanya kwa muktadha wa maumbile yake yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza al-af'alu al-jibiliyatu al-ittirariyya, nayo ni yale matendo aliyofanya kwa kulazimika pasi na kuwa na khiari katika kuyafanya. Kwa kweli mwanadamu amelazimika kuwa hivyo kwa ubinadamu wake. Sawa, hii ni aina ya kwanza. Mfano wake ni kama vile alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha surra istanara wajhuhu kaannahu qit'atu qamarin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofurahi, akifurahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatoa nuru uso wake kana kwamba ni kipande cha mwezi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii hakufanya kwa khiari, ni jambo lilitokea ittiraran, kwa kulazimika, kwa ndio maumbile yake ameumbwa hivyo. Au kuchukia yeye kula nyama ya burukenge adhab, au wengine wakimuita yuru, ikawa hampendi yule yuru. Au kuchukia kwake kumchukia yule aliyemuua Hamza Wahshi, yani ndivyo vile ile ni kibinadamu imemtokea vile. Nawe hii na mfano wa mahaya, hii ni mifano mitatu nimeitaja. Mfano wa jambo kama hili au mambo kama haya hayana hukumu ya kisheria kwa sababu yamemtokea Mtume swalla salam pasi na kukusudiwa. Kwa hiyo ni kharij an nitaq at-taklif, haya yako nje kabisa ya ule uzio wa taklif. Kwa hiyo hatupati faida yoyote ya kihukumu, wala hapafungamanishwi na kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala hata katazwa mwenye kukhalifu katika hilo.
Na miongoni mwa hayo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapenda baadhi ya wake zake juu zaidi kuliko wengine, mapenzi yake ya moyoni, mpaka akafikia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku, muttafaqun alayh. Allah, huu ndio mgawanyo wangu mimi katika kile ambacho ninakimiliki, usinilaumu kwenye kile ambacho wewe unakimiliki na mimi sikimiliki. Kitu gani ambacho kimiliki? Alladhi la yamlikuhu sallallahu alaihi wasallam huwa mailul qalbi, kitu ambacho hakimiliki Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kule kumili au kupondokea moyo, ila ihdahunna akthara min al-ukhra, kwenye kumpenda mmoja wao zaidi kuliko wengine. Fahadha la qudwata fihi, jambo kama hili hakuna kuiga ndani yake. Matlubu inatakikana hapo, jambo linatakikana ni mtu kufanya uadilifu wa kadiri ya uwezo. Hili ni jambo la kwanza ambalo tunasema ni katika al-af'alu aljibiliyatu al-ittirariyya, ni mambo tu yanamtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina ya pili ni al-af'alu aljibiliyatu al-ikhtiyariyya, ni matendo ya kimaumbile lakini huyafanya kwa khiari, yani yale aliyotenda Mtume sallallahu alaihi wasallam an qasdin wa irada, kwa kukusudia sana, kwa kutaka, lakini matendo ya kimaumbile kama kula chakula, kunywa kinywaji, kukidhi haja, kuwa na nyumba, kuwa na mavazi, kuwa na tandiko la kulalia, kutembea, kukaa, kulala, kutumia dawa kwa sababu ya maradhi, kuoa. Hivi ni vitendo vya kimaumbile lakini vya khiari, anavifanya kwa kukusudia hasa. Haya ni mambo ya kilazima kwa mwanadamu yoyote, min haithu huwa insan, mwanadamu yoyote lazima atakuwa na atahitajia vitu hivi, na huenda akapatwa na madhara, bali atapatwa na madhara lau kama atajizuia moja kwa moja na vitu hivi. Yani kama mtu ataishi bila ya kula, sasa mimi sili, huwezi. Mimi siendi haja, utajichafua kwenye nguo yako, na lazima itoke. Sawa. Hivyo vya kutembea na kukaa, kulala ni vitu ambavyo viko katika maumbile ya mwanadamu, lakini anavifanya kwa hiari, kwamba sasa ngoja nifanye hiki, sasa ngoja niende nikakidhi haja, sasa ngoja nikale, sasa ngoja ninywe. Wafanya ni vitendo vya kimaumbile lakini vya hiari. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na vitendo hivyo, na vitendo hivyo vile vile vinakuwa yakunu fi'luhu laha kharijan an taklif, vinakuwa ni vyenye kutoka nje ya taklifu. Kwa hiyo wala qudwata fihi, hakuna kuiga, hakuna kufuata katika hilo. Wasema wewe ulizo kwa nini wala ni sunna Mtume sallallahu, Mtume alikuwa akila. Sawa. Kwa nini wala la sunna, Mtume alikuwa akilala. Ambaye hapana, haya ni matendo ya kimaumbile, utayafanya shita am abaita. Umeelewa? Kwa hiyo matendo kama haya hakuna kuiga ndani yake. Shikeni vizuri kabisa, kuna nukta muhimu zitakuja katika masala haya biidhnillah. Kwa hiyo anayedai kwamba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo atakuwa huyo amekosea, anatudanganya. Ila sasa katika haya matendo haya anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaita al-af'al al-jibiliyatu al-ikhtiyariyya, katika vitendo hivi panahitaji kutazama mambo kadhaa kama manne hivi. Jambo la kwanza katika mambo ambayo yafaa kutazama ni zile hayat ya hivyo vitendo. Sasa kama kula, walaje? Sawa. Kama wanywaje, wavaaje, walalaje, watembeaje, yani hayati sasa za hivyo vitendo. Sasa Kwa sababu hivi vitendo haviwezekani kutokea isipokuwa kuwe kuna aina fulani ya muundo na kipambo fulani ambacho kimefanyika kitendo hicho, na kingine, vitendo vingine vinaweza vikafanyika kwa njia tofauti tofauti na sura tofauti tofauti, kama vile Mtume swalla salam ilipopokewa kwamba alikuwa akilala akiulalia ubavu wake wa kulia wa kuume, akilalia upande wa kulia, na akila kwa mkono wake wa kulia, na hivyo hivyo akinywa kwa mkono wa kulia, na alikuwa akiwaendea ahli zake kwa namna fulani. Sawa. Katika hali kama hizi, katika al-af'alu aljibiliyatu al-ikhtiyariyya, zile haia zake zile hazina dalili yoyote ya kwamba hii ndiyo sunna na hii ni mustahabu. Hakuna dalili ndani yake, isipokuwa itakapofahamisha dalili nyingine ya kuonyesha kwamba hapa amefanya hivi, hiki ni kitendo cha kimaumbile cha khiari, kwenye kipambo hiki amefanya hivi kubainisha sheria. Basi hiyo kauli hiyo au hiyo karina itakofahamisha hivyo ndio itatuelekeza kwamba sasa hili amelifanya kwa njia ya ulazima kisheria, ni kwamba ni wajibu au sio wajibu, lakini si dhati ya kile kipambo chenyewe. Kwa hiyo kwa mfano katika kula kwa mkono wa kulia, kile kitendo cha kula kwa mkono wa kulia imekuja nafsi ya kuamrisha, kwa hiyo itakuwa kula kwa mkono wa kulia ni wajibu. Ushahidi wa kwamba ni wajibu, alimwamrisha mtu ale kwa mkono wake wa kulia, akafanya kitu akasema siwezi. Mtume swalla salam akamwapiza na hautaweza, ukapooza mkono wake wa kulia. Kwa hiyo kwa dalili hii nyingine ndio ikatufahamisha kwamba jambo hili la wajibu, hii ni sunna ya Mtume swalla sallam, pamoja kwamba ni fiilia jibilia ikhtiyaria, kwa haia hii ni wajibu. Mnanielewa? Hivyo hivyo akatukataza tusile kwa mkono wa kushoto wala tusinywe kwa mkono wa kushoto, kwa sababu shaitani anakula na kunywa kwa mkono wa kushoto. Kwa dalili hiyo, kula kwa mkono wa kulia na kunywa kwa mkono wa kulia kutabaki kuwa ni wajibu. Tumeelewana? Lakini je, suala la kwamba alikuwa akimwendea ahli yake au baadhi ya ahli yake katika namna fulani, kumepokewa amri nyingine nje ya hapo au limebaki katika alfi'lu aljibili alikhtiyari katika haia hizo? Kama ipo tutafaa kujua, kama haipo itabaki kuwa la qudwata fihi, hakuna kuigwa ndani yake. Kwa maana unaweza kufanya hivi ukafanya vile, jambo limeachwa. Tunazungumzia af'al jibiliya. Sasa kuna baadhi ya mashehe mimi huwa wananishangaza sana, anaweza kulitaja jambo katika mambo ya kiibada, al-ibadatu al-mahdha. Nikisema ibada nakusudia al-ibadatu al-mahdha, ambazo kama tulivyoeleza, tutaeleza mara nyingine inshallah nini ibadatu mahdha. Ni jambo ambalo ukilifanya tu laitwa hiyo ni ibada, alishurutishi nia, yani alishurutishi nia kwa kuitwa kwake ibada, si kwa kusihi au kutokusihi, kwa kuitwa kwamba hii ni, ukisimama umeelekea kibla, Allahu akbar, unaswali, hiyo itaitwa ibada. Utajua mwenyewe waswali na janaba, waswali hivi, waswali kwa ria, utajua wewe mwenyewe, lakini kitendo kile chaitwa ibada. Umenielewa? Sasa afali kama hizi au wasoma Qur'ani ni ibada, hizi ni ibadatu mahdha. Sasa anaweza akaleta jambo ambalo ni katika al-af'alu al-jibiliya al-ikhtiyariya, au mara nyingine hata katika al-af'alu al-jibiliya al-idtirariya, ambazo hakuna sunna ndani yake ya kuiga. Kama hii basi lazima hii, mbona pale Mtume swalla salam, tuambieni Mtume swalla salam alikuwa kutana vipi na ahli zake? Sasa unaona huyu aelewa au kama wale wanamsikiliza?
Maana pengine akawa ni mzungumzaji azungumza kitu, lakini uelewa wake wale waliokaa mbele yake wamshinda katika kulielewa jambo, anakuwa virigiza virigiza kwa sababu kapewa maiki tu kazungumza. Umenielewa? Kwa hiyo mujarradi wa al-af'al al-jibiliya iwe ni al-ikhtiyariyya katika hayati zake, mujarradi wa vile vitendo, hakuna qudwa ndani yake, hakuna kuiga, hakuna kufuata ndani yake, mpaka ije dalili nyingine kutoka nje ya pale, kuje karina ya kutuonyesha ya kwamba hapa pamekusudiwa ibada, hapa pamekusudiwa kubainisha hukumu ya kisheria, si maumbile tu. Hukumu ya kisheria imebainishwa hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo wanaomjua Mtume na kumpenda na kumfuatilia wanalijua. Yani kwa wale ambao wanafuata wenyewe wajiita ahbabu rasul, lakini hamna chochote, sababu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawazijui. Utakuwa vipi wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wewe sunna zake huzijui? Washindwa kutofautisha hili na hili, utakuwa mpenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nitoke hapo. Kwa hiyo wajihi wake ni kwamba alhayat katika afalu jibiliya ikhtiyariya tadullu ala alibaha kwa mujarradi wake. Hii nukta ya kwanza nimesema. Nukta ya pili na nimesema alhayat, nukta ya kwanza na kubainisha ile alafalu jibiliya alikhtiyariya, kama tuko pamoja. Nasema tuko na vitu vinne katika nukta hii. Kuna mambo manne, nikasema nitalizungumza moja. Katika haya mambo manne nitagawanya mawili. Al-afalu al-jibiliya al-ittirariya tukalimaliza. Alafu al-afalu al-jibiliya al-ikhtiyariya hili lina vitu vinne. Nimesema kimoja, nazungumza cha pili sasa. Kitu cha pili ni zile anwa'u al-ashya al-mustamala, aina ya vitu vyenye kutumiwa katika mambo ya dharura. Si Mtume sallallahu alayhi wasallam amekula? Kula kwake ni alfi'lu aljibilli aljibiliyu alikhtiyari, ni kitendo cha kimaumbile cha khiari alikifanya. Lakini kuna aina ya vitu alivyokula. Kwanza kuna namna alivyokula. Tumeona amekula kwa mkono wa kulia, sawa. Vitu alivyokula sasa aina yake, utakuta amekula, mfano amekula tende, amekula asali, amekula mkate wa shairi na mfano wa hivyo, sawa. Je, kula tende ni sunna? Je, kula asali ni sunna? Je, kula mkate wa shairi ni sunna? Sawa. Au Mtume swalla sallam amejenga nyumba zake kwa matope, sawa, zikaezekwa kwa makuti ya mitende. Je, kufanya hivyo ni sunna? Mtume swalla sallam alikuwa na godoro lake, tandiko lake la ngozi limejazwa ndifu ndani yake, hashuhu lifu, akajaza ha? Au amewaoa wanawake kwa sifa maalum, kama Bibi Khadija akiwa ni mwanamke mtu mzima, kauli ilikuwa na nguvu, ilikuwa na miaka 28, wengine wanasema miaka 40, ni kauli marjuh, lakini ndio imetangaa humo kwenye vinywa vya watu, lakini alikuwa ni mkubwa. Lakini amemwoa Bibi Aisha radhiallahu anha wa radhiallahu an azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam. Amemwoa Bibi Aisha akiwa na miaka 7, akaenda kumwingilia akiwa na miaka 9, alikuwa mdogo. Je, nasema sunna ni kuoa mwanamke mtu mzima? Ameoa mtu mzima akafuata sunna, kama wanavyosema baadhi ya watu, eh? Kama mwanamke mtu mzima amemzidi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sunna? Mnanielewa ninachosema? Lakini ukiwa mtoto mdogo ambao umembaka, sasa bwana itakuwaje? Mbona mwiti na hii sunna? Kwa hiyo nazungumzia kitu cha pili, al-anwa'u al-ashya al-mustamala, ambayo min ad-darurat hizi. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaoa wanawake wa makabila tofauti tofauti. Kuna katika hao Waarabu, Sawa, wa makabila tofauti tofauti, ameoa wanawake wa Kiyahudi, alikuwa na masuria wa Kiafrika kama Maria al-Qibtiyya, ni Mqibti Mwafrika hasa. Sasa je, na hivi navyo ni sunna? Mnanielewa? Hii ni kama aina iliyopita hapo nyuma katika al-af'al al-jibiliyya, zile hayat al-af'al al-jibiliyya. Hapa pia hakuna qudwa, ila ipatikane dalili kutoka nje ya kutuonyesha kwamba hapa hiki kilichofanyika hapa ni kwa njia ya usunna. Hivyo hivyo mambo kama haya ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda vipando kama kupanda punda au kupanda ngamia au kupanda nyumbu na mfano wa haya. Hizi ni katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, na hizi ni anwa' al-ashya' al-mustamala fi dhalik. Hakuna usunna ndani yake. Tutakuona wewe unakuja na punda, nini sunna bwana? Hujaelewa. Mnaelewa? Au unataka kuingia katika tawafu watufu kwa kutumia ngamia. Nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitufu na ngamia wake. Je, alifanya vile kubainisha hukumu ya kisheria au ni katika al-af'al al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, na hizi ni anwaa za ashya al-mustamala? Sheikh, lazima ujue ukiwa mzungumzaji unataka kuzungumza jambo la sunna na bid'a, hii haya mambo lazima uyajue, hakuna khiari, lazima ujue, utofautishe kwamba hili ni hili na hili ni hili. Ukichanganya hapo utaharibu kweli kweli, utawaharibia watu dini yao. Na hili si somo rahisi, si somo rahisi. Kwa hiyo tumeona shekhe amesimama akaja nahwu, akaja sarfa, akaja mantiki, kumbe hamna kitu katika sunna. Sasa kuna faida gani ikiwa wewe huwezi kutofautisha mambo kama haya? Kadhalika kitu cha tatu ni al-amkina wal-azmina, ambazo hupatikana vitendo hivyo, kama kuwa Mtume swalla salam anakula katika wakati fulani kinyume na wakati mwingine, au amelala mahali fulani kinyume na mahali pengine. Suala la kula kwa wakati fulani kinyume na wakati mwingine haliingii kwamba sasa mimi nakula sasa hivi kwa sababu hii ni sunna. Mtume swalla salam alikuwa wakati kama huu alikuwa akila hiki. Hilo pia halipo, hakuna kudwa katika hilo. Nje haraka haraka kidogo. Kadhalika katika vitu ambavyo vinaambiwa ni katika afalu jibiliya, lakini sio ittiraria, si vya lazima kwamba sasa asipofanya afa, asipofanya atadhurika. Itaingizwa pia katika fungu hili sehemu ya 4 vile vitendo ambavyo ni hajia, kama vile kuwa na kipando na aina mbalimbali ya vipando, ikawa anapanda al-khayl au al-bighal au al-hamir, wal-khayla wal-bighala wal-hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sasa mara akapanda punda, mara akapanda nyumbu, mara akapanda ngamia, hivi pia vile vile hakuna ndani yake iktidaa. Au mujarrad wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika fimbo, kutembea na fimbo, kitu ambacho kina manufaa ndani yake. Kwa mujarrad wa kule kushika fimbo haikuiti kwamba huku kushika fimbo ni sunna. Unanielewa? Lazima tupate dalili nyingine ya kutuonyesha kwamba ilifanyika hivi, kama kubainisha ndio mwenendo. Sasa mwanamume atakiwa awe hivi katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimwona shekhe azungumza, ukimwambia jambo la sunna akwambia nyinyi mwaona sunna kuweka ndevu tu na kukata suruali, mbona hamfungi mawe kwenye matumbo yenu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa, kwa sababu kutokana na njaa alikuwa akifunga jiwe kwenye tumbo. Katika vile vita vya Khandaq, Bwana Jabir alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa akipiga yule tarimbo wake akivunja jiwe, nyanyua hivi akaona amefunga jiwe katika tumbo kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo atakutia nguvu pale, mgongo wake usimame barabara.
Tayib, je, kufunga jiwe ni sunna muttabaa, sunna ambayo yuktada biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kuna taasi ndani yake? Mnaelewa? Ukimsikia shekhe asema hivyo, ujue bado hajaelewa sunna ni nini. Shekhe yote atakapokuwa, hata awe na kilemba kikubwa au kina kilo ngapi, usijali. Kama tukikipima pale kwenye mizani tuna kilo 38 40, kilemba kilivyo kizito. Lakini ukimwona achanganya mambo hayo, basi ujue hapo hamna kitu. Sunna, sunna, bwana ufunge jiwe kwenye tumbo. Unaelewa? Unajua kwamba hapa bwana kazi kubwa kwanza. Huyu atakiwa asomeshwe nini sunna. Pia atakubali kusoma, hapo ndipo shida. Maana mara nyingi watu wa namna hiyo wao hujiona hujua sana. Kwa hiyo atakuwa kaleta kitu kipya, wale watu wanaomsikiliza wana unaona shekhe hapo alipochomoka hapo. Mantiki hiyo. Mantiki iko hapo. Na mtu kavuruga kila kitu hapajulikani anachokisema. Haya, nisiwazogome sana, wacha tuendelee.
Ustadhi, kwa maana hii ni nukta ya nne alikuwa anahitaji katika jibilia khiari.
Ambayo jibilia ikhtiaria lakini hajia, si katika daruria. Itikhadhu marakib, mtu kuwekea vipando fulani au anwaa khasa za marakib au kushika fimbo. Kwa hiyo tunataka kusema mulakhas wa jambo hili katika al-af'al jibilia, katika sura zake zote hizi nne nilizozitaja, mahma kana nau'uha fa innaha tadullu ala al-ibaha. Hizi af'ali zinafahamisha juu ya ibaha, wala tadullu ala istihbab au wujub ma lam yaqtarin au ma lam taqtarin biqawlin au qarinatin tadullu ala dhalik. Mahama itakavyokuwa aina yake, itakuwa inafahamisha juu ya ibaha na haitafahamisha usunna wala uwajib, muda wa kuwa haijaambatana na kauli au kuna dalili nyingine na ishara inayofahamisha juu ya hilo, au itakapokuwa hakuna muunganiko na sila na ibada. Manake pia katika mambo haya al-af'alu al-jibiliya kuna mgawanyo mwingine tena, al-fi'lu al-jibili as-sirf, kuna al-fi'lu al-jibili lahu silatun bil-ibada, na hiyo ambayo lahu silatun bil-ibada imma qablaha biqalil au fi athna'a qablaha biqalil au fi athnaiha au ba'daha biqalil au wasila fiha. Nne vitu ambavyo vina sila na ibada, mtaweza kudhibiti vitu vyote sawa. Kwa maadamu ni vitendo vya kimaumbile kwa aina hizo tulizozitaja, haifahamishi juu ya kwamba sasa hapo hufuatwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo, muda wa kuwa hakuna kauli yenye kufahamisha hivyo wala hakuna ishara na karina yenye kufahamisha hilo, au muda wa kuwa jambo hilo halina mafungamano na ibada mahdha. Tungeishia hapo ingekuwa bora, Anafaa ili nikiangalia huu mgawanyo wa vitu hivi viwili vinapokuja, alfi'lu aljibili sirf na tafsiri yake na daraja zake na daraja nazo, Andika ad-darajatu al-ula, athaniya, athalitha. Ya pili alfi'lu aljibili alladhi lahu alaqa bilibada, hii ni ndefu kidogo, kuna daraja zake vile vile. Kisha toka hapo tuje katika alfi'lu aladi. Tunashangaa sana watu ambao wanajifanya wanazungumza kuhusu sunna na bid'a, halafu hawatoi ufafanuzi katika mambo kama haya. Wanachanganya, wanachukua na huku waleta huku na huku waleta huku.
Yeye mwenyewe hajaelewa kwamba sunna ni ipi na sio, which is which kama wanavyosema, sio? Hajui. Oh, vuruga vuruga tu. Ha? Balaa kabisa. Wallahi ni mtihani sana mashekhe wa aina hii. Kaeni mtulie, msome sunna. Walillahi alhamdu, katika baadhi ya vyuo vya elimu katika jamii ya Islamia, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kulliyatul Hadith wa Dirasat al-Islamiyya ni somo la takhasus maalum kuhusu as-sunna. Kuna kismu ya as-sunna, hiyo ni sunna peke yake katika takhasus. Wachilia mbali fiqh sunna. Mathalan sisi tukisoma kule katika fiqh Kulliyatul Hadith, muqarrara wa fiqh katika jamii Islamia, katika kulia karibu zote ni kitabu Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid ya Ibn Rushd al-Hafid. Fiqh kawaida, Shafi'i, Maliki, nani nani, Auza'i, Thawri, khilafu zile. Kitabu kizuri cha ilmu inamfaa talibu ilmu almustafid na kumpa njia nzuri kabisa katika masala ya fiqh. Cha somo mwanzo mpaka mwisho kwa miaka 4. Lakini pia kuna somo la fiqh alhadith. Fiqh alhadith kikaweka kitabu maalum katika somo hili, nayo ni Nailul Awtari ya al-Imam Ash-Shawkani. Nailul Awtari Imam Ash-Shawkani amesherehesha kitabu cha Majduddin Abdussalam Ibn Taymiyyah, babu yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, chaitwa Muntaqa al-Akhbar, juzuu 8. Sawa, kila mwaka juzuu 2. Hili ni somo zamani tukisoma sisi, lakini baadaye kuja kuondolewa. Lakini kuna somo la as-sunna, mbali kabisa. Sunna ni nini? Nadhani ni katika somo ya takhasusi ambayo katika kulia nyingine hazipo, halipo. Lakini ni somo muhimu, kwamba hili pia watu fulani wanatakiwa wasome. Ni somo muhimu sana. Sasa ukija ukijiongeza, ukifuatilia utajua. Lakini hujasoma, la darait wama alimt, wasimama tu wazungumza, si sawa. Wachilia mbali hizo kutubu sunna, watu kusoma Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Jami Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, wazasomeshwa. Hili ni jambo nyingine mbali, ni sunna sasa. Lakini somo kuhusu sunna ni nini? Ni somo muhimu sana, na wanawachuoni wameandika vitabu mbalimbali. Abu Shama al-Maqdisi ameandika katika Af'alu Rasul, lakini kitabu kidogo, na mwingine simkumbuki katika karne za nyuma hizo. Lakini Sheikh nani Muhammad Suleiman al-Ashqar ameandika Af'alu Rasul wa dalalatuhu ala al-ahkam ash-shar'iyya, juzu 2. Ni kitabu kimefafanua vizuri sana. Lakini ukitaka faida zaidi kuhusiana na Af'alu Rasul na swala as-sunna bil jumla, hebu lazimiana kukaa kusoma kitabu Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Ibad cha Sheikh Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya. Pale utafahamu sunna. Sawa. Kwa tulabu ilmu takiwa watu wafanye hirsi katika jambo hili. Dunia imechafuka na watu kila mmoja anataka kuzungumza na hali ya kuwa bado hajaelewa anachokizungumza. Yeye mwenyewe hajaelewa, lakini anataka kuelewesha watu wengine. Wewe utaelewa vipi na wakati hujaelewa? Zaidi ya hapo utawachanganya tu watu. Kwa hiyo hii mifano mitatu tuliyoitaja hapa, mtu anaweza kuzungumza sasa, wewe wasema hii bid'a au kwamba hii sunna, mbona wasomesha Bulughul Maram? Hii itakuja katika mlango wa ibada, tutakuja kuzungumza. Ha? Mtuambie Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiendea vipi ahali zake? Mbona nyinyi hamfungi mawe? Sasa washangaa vipi? Huyu aelewa anachozungumza au atakuwa zuga tu hawa watu? Kwa hiyo insha Allah tutakuja kuendelea kwenye jambo hili. Naam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam.
Kusudia kwamba kutokana na tulivyoongea leo na mtiririko, itakuwa vyema tuanze katika hayati kesho.
Ni rai tu. Rai kama rai nyingine. Kwa ila somo hili likaririwe mara kwa mara, mara kwa mara likaririwe. Hamwezi kuelewa kwa mara moja. Naam.
Jazakallahu khairan, barakallahu fik. Ustadhi, mimi nilikuwa nina ombi kulingana na umuhimu wa hii mada na uzito wake, kwa sababu kadiri unavyozungumza kwa upande wangu, lakini sijui wengine, yani inazidi kubainikiwa kwamba hii mada haijatendewa haki na wazungumzaji wengi, lakini pia sisi tulabu la ilmi tunayo haja kubwa sana ya kuifahamu mada hii kwa upana pamoja na watu wengine wa kawaida. Sasa ombi langu, kama inawezekana, labda ungetuandikia risala ambayo ipo katika mtindo wa lugha ya Kiswahili ambayo imebeba maudhui hii ya kuielezea bid'a na sunna.
Hutaki ya Kiarabu.
Nimesema ya Kiswahili nikiwa ninalenga hasa katika mweko wa nchi yetu, huenda ikawa ikanufaisha zaidi na zaidi, kwa sababu kitadumu bila shaka kwa muda mrefu zaidi. Nilikuwa nina ombi hilo. Barakallahu fiik.
Jazakallahu khair. Huyu ni katika utangulizi ile tamhidi ya kitabu Al-Awasim mimma fi kitabi as-Sa'iqati al-Muhriqati min al-Qawasim, ambacho nilizungumza juzi kwamba kuna kitabu tumekiandika cha kujibu as-Sa'iqatu al-Muhriqa. Kwa katika ile tamhidi ile ya kuzungumzia bid'a ni nini, sunna ni nini, ibada ni nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika ambayo ni labu. Kwa hiyo bado nataka Kiswahili. Haya, tuangalie biidhnillah. Nitakuwa tumefika mwisho kwa leo, tutakuja kuendelea kwenye darasa nyingine insha Allah, majlis itakayofuata. نسأل الله لنا التوفيق والسداد. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.